Wasee tuko parati mbio tufagie class tuishie home. Mimi leo sifagii na hakuna kitu mtanifanya. Sasa mnataka kina nani wafagie? Kwani kazi yako ni nini? Pia mimi sifagii, last nilifagia peke yangu na watu kufagia kufanyiwa kitu. Acha uongo, mimi ndo nilifagia peke yangu kama mmeenda home.
Tunakuonea 18 wewe.
John, sisi tufagie tu, alafu kitu cha kwanza mwalimu akikuja morning ni kusema Warren na Joel hawakufagia. Si uende useme kama mimi sifagiangi nyumbani itakuwa hapa. John, naona pumba zangu tu na midemu nakubali kila kitu kama kondoo. Ndio maana hata anaitwa John atupu, hata karibu aitwe John arushwa. Tuachane nao John, sisi tufagie alafu chafu tunaacha kwa mlango.
Ah, na yes.
Alafu mmoja akiuliza sipaswagano alifagia, tunasema sisi tulifagia, Warren na Joel alikataa kutusaidia.
You don't get it, forget about it.
Uzuri mimi niko na asma, haifai nikae kwa vumbi, niko na barua ya OC. Mimi naye mwalimu alinichoka, hizi nifanyia kitu, nilibaki tu am advice.
Jesus. What are you saying?
Warren, tutapatana kesho. Wazi, acha mimi nitegetegea hapa msipa wa mine.
Hii imeenda kabisa.
Warren, siuende nyumbani, ukikaa hapa unaboo tu.
Relax.
Nataka niende nimfagie peke yangu nijipate kwa ngori kesho. Na mbona ukadanganya Joel ataufagii? Si pia yeye huwa na ndori mara mingi, kesho atajua ajui. Nyinyi ndio marafiki wa kupoteza wenzenu. Leteni ufagio nifagie roho yangu niende nyumbani. Nyinyi kama mnataka kulimana hapa makisi, mnataka kulana na washuku.